Crazy Rocket now available on PMBet.
Mnaweza mkanchanganyia. Kwa ni mwendo wa kuku tu hapa mpaka naondoka, sababu kuku hawezi kufanana na kitoweo chenu. Ubaya hiyo ndo wenyewe sasa. Twende ya mwisho, ubaya. Simba, Simba, wana Simba, wana Simba, asanteni sana, asanteni sana Iringa, asanteni sana Mafinga, asanteni sana Mufindi, asanteni wana Simba wote kwa mwitikio, asanteni kwa kuja, asanteni kwa kufanikisha jambo hili la uzinduzi wa wiki ya Simba. Mheshimiwa mgeni rasmi, mjumbe wa bodi ya wakurugenzi ya Simba Sports Club, ndugu Harub, tunao furaha kubwa hii leo, sherehe yetu ya uzinduzi wa wiki ya Simba imepata baraka ya ujio wako. Tunashukuru sana kwa niaba ya wanasimba wote ambao wamefika hapa, wanayo furaha kubwa kweli kweli kukushuhudia wewe na kukuona wewe ukitia baraka kwenye uzinduzi wa wiki ya Simba hapa Mafinga. Kwa kipekee kabisa nimshukuru na nimpongeze mwenyekiti wa Simba Mafinga ambaye amefanya kazi kubwa yeye kwa kushirikiana na viongozi wenzake wa Simba Mafinga na kufanikisha jambo hili. Mwenyekiti pamoja na makamu wako na viongozi wote wa Simba Mafinga, naomba msimame na mwapungie mkono wana Simba ambao wako hapa katika uwanja wa Wambi. Jambo lolote ili liweze kufanikiwa lazima kuwe na viongozi thabiti, lazima kuwe na wasimamizi imara, ndio jambo linafanikiwa. Viongozi hawa wa Simba Mafinga wamekuwa thabiti, wamekuwa imara, wamekuwa pambanaji, na ndio maana hii leo tumekuwa na uzinduzi wa kihistoria ambao haujawahi kutokea, hii ikiwa ni Simba Day ya 17.
We jamani, Simba nimechagua mwenyewe. Jamani, Simba nimechagua mwenyewe. We natumia pesa yangu, niacheni jamaa, natumia pesa yangu, natumia pesa yangu. We jamani, Simba nimechagua mwenyewe. We jamani, Simba nimechagua mwenyewe. Natumia pesa yangu, niacheni jamaa, natumia pesa yangu. Huo mchezo wa kuvimba vimba ukicheza na Simba.
Lakini awali ya yote nianze kuwashukuru wanasimba kutoka matawi mbalimbali ambao tumetoka nao Dar es Salaam kuja mpaka hapa Mafinga kuja kwenye shughuli hii ya uzinduzi wa wiki ya Simba. Kwa shukrani za kipekee kabisa niseme asanteni sana wale wote ambao wameacha kila kitu chao Dar es Salaam kuambatana nasi kuja kwenye tukio hili la uzinduzi wa wiki ya Simba. Kusema kweli ni kwamba wamekuwa msaada mkubwa sana kwetu, idara ya habari ya Simba. Tunapowaita kwenye hamasa, tunapowaita kwenye matukio mbalimbali, wamekuwa wakiitikia kuja bila kuchoka, na wao sababu ya sisi kupata nguvu na kuendelea kufanya. Wale wote ambao wamekuja kutoka Dar es Salaam, asanteni sana, mmetuheshimu.
Ye wana Simba tunaishi kwa
Kutoka Mbeya pale ambapo mpo, niseme asanteni sana. Sio karibu kutoka Mbeya kuja hapa kilomita 280, lakini mmefunga safari, mmekuja hapa. Niseme hayo ni mapenzi na Simba yenu.
Kutoka Njombe vile vile wapo wanasimba wamekuja hapa kuja kuhanikiza jambo hili, niseme asanteni sana. Kutoka Songea wanasimba wenzetu na wenyewe wametoka nyumbani kwao Songea, wamekuja hapa kuja kuhanikiza sherehe hii ya uzinduzi wa wiki ya Simba. Majirani zetu Makambako na wenyewe wako hapa, na wenyewe wamekuja kwenye zoezi la uzinduzi, wakanambia ukitoka hapa usirudi Dar, twende Makambako, wana Simba wanakusubiri. Niseme asanteni sana wana Makambako kwa kuja kwenye shughuli yetu. Kutoka hapa hapa Mafinga tunao ndugu zetu wa Kinyanambo C. Niseme asanteni sana, shughuli yenu naifahamu, tutaipangia muda wake, tutaifanya kwa ukubwa wake. Lakini vile vile tunao wenzetu wa Kinyanambo A kwa ajili ya jambo letu. Hapa Iringa kuna vumbi, hapa Mafinga hasa kuna vumbi. Lakini mkitaka kuzuia vumbi hapa Mafinga, wana Mafinga wote vaeni jezi ya Simba. Vumbi linaogopa kwenda kwenye jezi ya Simba, automatic linatulia, na nyinyi hapa mnaishi kwa amani. Lakini kama mnataka muendelee kupigwa na vumbi, basi msinunue jezi, mpate shida wenyewe binafsi. Ndugu zanguni wana Mafinga, vumbi limetulia baada ya Simba kuja, eh? Sasa hapo ukivaa jezi ndo mtakuwa vile mpo Canada, yani shwari. Ndugu zanguni wana Simba wa Mafinga, niwape maandalizi kidogo ya timu yetu kuelekea msimu ujao. Mjumbe wa bodi ya Simba Suleiman Harub ametuhakikishia ya kwamba mwaka huu tumefanya usajili mzuri. Mimi nikisemaga mnasema anaongeza chumvi, anaogesha. Amesema Suleiman Harub ya kwamba mwaka huu tumefanya usajili wa kiwango cha hali ya juu mno, na usajili ambao tumeufanya ni usajili wa kwenda kurejesha hadhi na heshima ya Simba Sports Club. Ndugu zanguni wana Mafinga, ndugu zanguni wana Iringa, heshima ya mnyama, heshima ya Simba Sports Club inaenda kurudi msimu wa 2025 2026. Tumechoka kuchezewa sharubu na watoto wadogo, na mwaka huu ndiyo mwisho wao. Mwaka huu ndiyo kiama chao. Mnyama anarejea kwenye ufalme wake. Aina ya usajili tuliyoufanya, aina ya wachezaji tuliowaleta, aina ya madude ambayo tumeyaleta Simba Sports Club, niwahakikishie wana Mafinga, msimu huu ni ubaya ubwela pati 2. Tumesajili wachezaji wa madaraja tofauti, na ukiangalia wachezaji timu tulizowatoa unapata taswira halisi ya kwamba mwaka huu tumesajili wachezaji wa aina gani. Hii Simba ninayozungumzia hapa, tumesajili wachezaji kutoka Mamelodi Sundowns. Hii Simba ninayozungumzia hapa, tumesajili mchezaji kutoka Wydad Casablanca. Hii Simba ninayozungumzia hapa, tumemsajili mchezaji kutoka Tunisia, yuko Simba Sports Club. Hii Simba ni ya hatari vibaya mno msimu huu. Ndugu zangu wana Mafinga, mwaka huu mtafurahi. Wachezaji tuliowaleta ni wachezaji ambao kwanza wana ubora wa kiwango cha hali ya juu sana, lakini pili, uzoefu wao utakwenda kutusaidia pakubwa kwenye vita mbalimbali ambayo tunakwenda kupambana kuanzia tarehe 10 na kwenda mbele. Lakini kama haitoshi, ni wachezaji ambao tunaamini kwa ubora wao, kwa tamaa yao ya mafanikio, kiu yao ya mafanikio, njaa yao ya mafanikio, Itakwenda kutuvusha wana Simba msimu huu. Wana Mafinga, jiandaeni kunenepa, jiandaeni kufurahi. Timu yetu imekamilika, hilo wala halihitaji ramli. Timu yetu imekamilika. Ukiangalia golini, Musa Kamara kabaki, lakini vile vile tumemwongezea kijana mwingine aliyekuwa bora zaidi, bado hatujamtambulisha. Endeleeni kuvuta subira, lakini anakuja unyamani.
Waje.
Hilo ni eneo la golikipa ambalo tumeliimarisha na limekuwa bora kweli kweli. Upande wetu wa kulia hauna mashaka hata kidogo, kila mtu anajua Baba Esther yuko pale, Duchu yuko pale, wanakwenda kufanya ubaya ubwela msimu huu. Upande wa kushoto tumepaboresha zaidi, tumeleta watu wengine waliokuwa imara na bora zaidi. Yuko bwana mdogo Anthony Mligo, yuko bwana mdogo Nabi Kamara, wanakaa upande wa kushoto. Ndugu zanguni, hapo labda ipite hewa, lakini sio kiumbe cha binadamu. Ninaposema mwaka huu tumesajili, mwaka huu tumesajili kweli kweli, ndugu zanguni. Hapo katikati kwenye 4 na 5 ndio tumeongeza vitu vya kutisha. Kwanza Inspector Karaboue Chamou Kabaki yuko pale kwa ajili ya kazi hizo, lakini vile vile Gazameni Abdulrazak Hamza bado yuko pale pale kwa ajili ya kazi zake za kistaarabu. Lakini kama haitoshi, tumeshusha mashine nyingine kutoka uzunguni. Mtu mmoja hapo anaitwa The Rock kutoka Afrika Kusini, kutoka Mamelodi Sundowns, yuko hapo kwa ajili ya kazi hizi. Na niwaambie tu wasifu wa huyu mchezaji, amecheza Israeli, amecheza Ureno, amecheza Afrika Kusini. Huyu hawezi kuwa mchezaji wa kawaida kawaida, ndugu zanguni, ni mchezaji wa daraja la juu mno, anakwenda kulinda pale kwenye eneo la ulinzi. Mwaka huu tumedhamiria ubaya kweli kweli. Katikati ya kiwanja ndio kuna hatari ya kufa mtu. Acha nisimalizie utamu, tukutane Simba Day.